Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 18 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Eusebi wa Vercelli, askofu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya ya 4 hadi aya ya 15, na injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya 13 hadi aya ya 21. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 14 aya ya 13 hadi aya ya 21. Yesu aliposikia habari ya kuuawa kwa Yohane Mbatizaji, aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano aliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi kula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapatao 5,000, bila wanawake na watoto. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua upendo wa Yesu. Tukiongozwa na wazo kuu la upendo wa Yesu kwetu sisi wanadamu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anawapa chakula watu wapatao 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili. Mikate hii ni miujiza ya kuonesha matayarisho ya chakula cha uzima, yaani Ekaristi Takatifu. Huu unaonyesha upendo mkubwa sana wa Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi wanadamu. Yesu anapofanya muujiza mkubwa hivi, unadhihirisha uwezo wake, nguvu zake na miliki yake kwetu sisi, kwamba ni mkubwa sana, kwa kuwalisha watu wote, na watu wote wakala wakashiba na wakasaza chakula. Kumbe Yesu anatufundisha kuwa yeye ni mwenye upendo, na Yesu anaonyesha upendo kwa kuwalisha watu hao wapatao 5,000 kwa hiyo mikate miwili na samaki wachache. Bwana Yesu, mpenzi msikilizaji, aliwalisha baada ya kuchukua kile kidogo alichokikuta kati yao toka katika makutano. Alikichukua, akakibariki, akamshukuru Mwenyezi Mungu na kukigawa kwa wote, wao wakala wakashiba. Kumbe mimi na wewe tunaalikwa kuepuka tabia ya chuki na tabia ya uchoyo. Yesu angekuwa ni mchoyo, angewasikiliza wanafunzi wake waliomwambia awaage makutano waende vijijini wakajinunulie chakula. Lakini Yesu anatufundisha kwamba ni mwenye huruma, sio mchoyo na ni mwenye upendo. Ndiyo maana anawalisha watu wote hao. Kumbe sisi nasi tusiwe wachoyo.
Tusiwe watu wenye chuki, bali tuwe watu watoaji na tuwe watu wenye upendo kwa wenzetu, maana hatuwezi kuwa na upendo kwa Mungu, hatuwezi kuwa na upendo kwa Kristo, lakini tunawachukia wenzetu. Tutoe kidogo tulicho nacho, mpenzi msikilizaji, na hakika Mwenyezi Mungu atakibariki hicho kidogo tulicho nacho na kuwafanya wengi waweze kupata manufaa, pengine wale na kushiba au kiwasaidie katika maisha yao. Leo tuombe neema hizo za Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Eusebi wa Vercelli, askofu, ambaye yeye alikuwa ni mwenye upendo kwa watu, ni mwenye upendo kwa mapadri wake, ni mwenye upendo kwa waumini wake, ambaye hakuwa mchoyo kugawa vipawa vyake, hakuwa mchoyo kugawa vitu alivyokuwa navyo. Atuombee basi mimi na wewe tusiwe wachoyo, tusiwe wenye chuki, bali tuwe watoaji na tuwe watu wa kumpokea Ekaristi Takatifu, maana hicho ndicho chakula cha kiroho ambacho Yesu amejishusha mwenyewe kupitia sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ili mimi na wewe tunapompokea tupate neema ya kuwa na upendo, tupate neema ya kuwa watoaji. Ila sasa cha ajabu ni kwamba tunampokea Yesu Ekaristi Takatifu, lakini tabia yetu ya uchoyo bado inakuwepo, tabia yetu ya kutokuwa na upendo kwa wenzetu bado inakuwepo. Leo atusaidie Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Eusebi, ili tuwe watu wenye upendo, tusiwe wachoyo, bali tuwe watoaji na tuwe watu wa kumpokea Yesu wa Ekaristi Takatifu katika hali ya mastahili. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateri Emanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, mwezi mwema huu wa 8, uanzie mikononi mwa Mwenyezi Mungu na kuishia mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.